Nakwambia mwanangu, kama hivi mimi siogope kitu chochote yani. Uona pale mama yako akienda mahali hivi kuna vita vita, lazima anifuate yani. Lazima anifuate mimi pale nitakawili. Maana mimi yani mambo ya msemseo haya sijui nini yani siogope yani. Yaani kwa hiyo mwanangu yani usihofu kuhusu mimi. Mimi ndio Nunda, babako tu yani Nunda. Yaani babako ndio Nunda. Yaani mamako haizi enda mahali bila mimi. Na akienda kwa kizungulia mimi na anifuate. Yaani mimi najulikana ni mtu mbaya, yani sisikii. Yaani siogopi kila kitu mimi babako yani mimi mafia. Mimi nakwambia nilitoka Vietnam kule.
Nakuelewa.
Kwa sababu gani? Hiyo vita vita. Ndio maana leo niko hapa. Lakini yani siogopi vitu vyovyote yani mimi. Kwa hiyo wewe usihofu mwanangu, ukipigwa ukishakiza ukizungulia yani ukipigwa tu wewe niite.
Kweli na baba.
Mimi nije hapo yani wakilisha kila kitu.
Ah, kweli. Chukua yako.
Vitu kama hivyo.
Chukua yako baba.
Mimi nakukubali mwanangu, yani inabidi tu nikubali sasa. Vitu kama hivyo nikubali. Na vitu vingine yani nakwambia. Yaani ukishaenda mahali vile ukishafanya fanya vurugu, yaani ukienda mahali wewe utachokoza tu. Alafu uje uniite mimi baba yako, nikawaidisha yani kila kitu nimalizie. Ushakuta. Yaani ushakuta sasa, yaani usiogope kitu chochote. Mimi nakwambia nilikuwa napita wasichana mbalimbali. Kipindi nilikuwa sasa hivi mama yako anamsikiza sasa hivi. Wa nishapitia visanga vingi mimi baba yako wewe. Nishapiga na watu karibu 10 peke yangu. 10 peke yangu na wote nilikuwa na mapanga.
Ah, baba Mungu.
Eti mimi nakudanganya? Wewe ushaona mkubwa anadanganya? Mkubwa adanganyi. Mkubwa hataki kudanganya, sema ni ukweli. Si ndio? Sasa mimi nilikuwa nakwambia kitu cha serious. Mimi yani siogopi. Siogopi vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe nenda
Baba. Mbona ule mtu kwanza tuangalia sisi?
mtu na ukweli. Kwa hiyo
Twende tu. Baba mimi naogopa.
na anavua viatu ule. Anavua viatu ule. Sasa tulia, tulia kwa hiyo usiogope. Usiogope.
Twende.
Kwani kuna nini huko? Anipita bana.
Baba, oh, jitahidi lakini wenzako natumia dakika kidogo, wewe umeongeza.
Unafikisha ngapi?
Nitumia dakika 12, mimi natumia dakika 9.
Kwa umenishinda bado.
So ongeza afu weight, unajua weight yako bado nzito.
Sawa.
Sawa. Kuna nini kule? Unaona jamaa kidogo sijui inama mtokana wapi?
Muoga tu basi, nilikuwa ndo naanza kukimbia pale na jamaa kukimbia. Mimi kabidi niwe serious nikajifanya kama ni sina shughuli leo, nashangaa amechuchumaa.
Mimi najua bure, kumbe wenyewe wanacheza bana. Lakini ni sawa hiyo, sababu huu wakati wa siasa huu lazima uontoze bana. Wanafanya mchezo nini? Lazima uontoze mzee. Wewe wacheka nini?
Unajua baba nifurahisha.
Wacheka nini?
Baba gani haswa? Yule kujisifia kote oh. Baba Vietnam. Oh mama kwa mimi nilipigana na kampata. Nilipiga kazi, nilipiga nini? Kumbe
Hapo ilikuwa ni zamani hapo, lazima wewe mambo mengine ilikuwa ni zamani.
wewe niambia je kama angelikuwa ninachokoza.
Kuchokoza nini sasa?
So kwa niambia nikachokoza alafu utawapiga. Je kama angelikuwa nachokoza singeuliwa mimi.
Kwani ulikuwa umuone yule mtu alivyovimba vile? Hukumuona? Halafu isitoshe huu wakati election bwana.
Yule ni mmoja, yule ulisema ulipigana na watu wangapi? Watu 10.
10 lakini kitambo. Time hiyo sasa inazeeka Mimi napungua tu horsepower napungua.
Sasa nzeka. Umpungua nini?
Hiyo napungua mimi.
Niangalie jioga.
Sio kwamba muoga.
We si babangu wewe.
Huo wakati wa election bwana.
We si babangu.
Sikiza nikwambie, huu wakati wa election lazima uogope ogope. Mimi si babako mimi.
We si babangu. Kama mtoto mwenyewe ankuwa jasiri akasimama pale pale mpaka yule mtu akapita.
Unajua wewe malaika.
Baba, kwa nini ukimbia?
Unajua wewe malaika, on time unaweza acha, lakini sasa mimi wakati wa election. Sasa vitu vingine usimwage sana, wewe tulia.
Baba gani? Kwenda.